Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kwa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii ambao tunaona kabisa kwamba wamekuwa wakifight au wakipambania game ya Bongo Flava tokea alipojitoa katika lebo ya WCB akaamua kusaidia vijana wenzie kwa kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kukuza vipaji vyao, kuonyesha vipaji vyao na pia vile vile kutengeneza pesa kwa ajili ya kukidhi maisha yao kupitia vipaji walivyokuwa navyo. So Harmonize bwana ni kwamba kwa bahati nzuri bwana amesajili wasanii wengi sana katika lebo yake mpya kabisa, ambayo lebo ambayo inafanya vizuri sana hapa Bongo, nazungumzia Konde Music Worldwide, na hivi karibuni ametoka Chide, lakini pia vile vile wamemtoa Chide, yani officially ameanza kuachia kazi zake. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba mtu mzima Harmonize bwana, first born wa pale Konde Gang, Konde Music Worldwide ni Ibraah. Ibraah ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kusainiwa katika lebo hiyo, na kiukweli ni kwamba mambo bwana yamekuwa ni moto kweli kweli. Anajiita Chinga ye mwenyewe na unyati kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba amepata nafasi au amepata fursa adhimu kabisa ya kukutana na wasanii wakubwa sana hapa duniani. Nasema kwamba Ibraah bwana amepata nafasi ya kukutana na wasanii wakubwa sana hapa duniani au Afrika. Ni kwamba sorry, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya mziki duniani si mwingine bali ni Tiwa Savage. Sasa Tiwa bwana amepata nafasi ya kwenda kuperform katika moja kati ya matamasha fulani hivi kule, ambao katika matamasha hayo pia vile vile Harmonize Konde Boy naye pia alikuwepo. Nazungumzia bwana Africa Music Festival ambayo ilifanyika siku ya Oktoba 1, yani siku ya jana, na ni kwamba bwana leo kuna picha zimesambaa sana mitandaoni zikimuonyesha moja kati ya memba wa lebo ya Konde Music, ni kwamba Harmonize bwana amefight kwenda kule Marekani na kijana wake Ibraah. Na watu wengi sana walikuwa wakimdhihaki au wakimkebei Ibraah kwamba ameenda kule Marekani kufanya nini. Sasa Harmonize anaanza kuonyesha kabisa sababu ambayo imefanya Ibraah aende kule ni kwa ajili ya kugain exposure, yani kujulikana. Kwa sababu kuna, kama unakumbuka vizuri, alishafanya show Las Vegas, na pia vile vile Ibraah alishawahi kuperform katika moja kati ya concert ambazo Harmonize alikuwa akiperform. Ukiachana hilo, wameenda kule pia wamerekodi ngoma kadhaa kutoka kuna producer kule Marekani, wameenda kurekodi naye na Ibraah. Lakini pia katika One Africa Music Festival, kwa sababu kulikuwa kuna wasanii wengi, basi Ibraah moja kwa moja akapata nafasi ya kwenda kuonana na moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana. Kukumbuka tu kwamba mdada huyu Tiwa Savage ni kwamba ameshawahi kuwa signed chini ya lebo kubwa sana ambayo iko chini ya usimamizi wa Jay-Z, nazungumzia Roc Nation. Lakini ukiachana kwamba Tiwa yuko chini ya usimamizi wa lebo ya Jay-Z kule Marekani, yani ni msanii mkubwa kiasi hicho, lakini pia yuko chini pia ya lebo ya The Mavins ambayo ipo Nigeria, ambayo CEO wake ni Don Jazzy. Lakini ndo hivyo sasa, Tiwa bwana ni moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri na wana represent vizuri sana Afrika. Ukizungumzia Tiwa na Yemi Alade ndio wanawake ambao wanakimbiza game ya Afrika. Sasa Tiwa bwana amekutana na Ibraah na amepeana hug na vitu vingine kama hivyo. Harmonize bwana amehakikisha kwamba anafanikisha mchongo huu hapo, na kuna fununu ambazo zimesambaa za low key, yani chini ya kapeti, kwamba hivi karibuni bwana Tiwa Savage ambaye pia ni girlfriend au alikuwa ni girlfriend wa Wizkid Ayo kwa kutoka kule Nigeria, kuna collab inakuja kati ya Tiwa pamoja na Ibraah Chinga kutoka Konde Music Worldwide, yani Konde Gang, kama unavyoona hapo katika picha walivyoonana kule Marekani New York. Kwa hiyo kwa wale watu ambao walikuwa wanadai kwamba bwana Ibraah ameenda tu kule Marekani kuuza sura, basi hujajua tu kwamba kuna vitu vingi sana vimeenda kule kufanyika na kuna vitu vingi sana vita happen sooner or later, na mtaona sababu gani mtu mzima Ibraah alienda Marekani na Harmonize. So kupitia page tofauti tofauti hapa Bongo bwana wameandika, kwa mfano watu hapa, kuna page hapa imeandika kwamba star wa muziki kutoka Konde Gang, Konde Music Worldwide, Ibraah au Chinga amekutana na mwanamuziki Tiwa Savage uko nchini Marekani. Wawili hao wamekutana kwenye tamasha la One Africa Music Festival lililofanyika usiku wa kuamkia siku hii ya leo. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ya Ibraah kuonana na Tiwa Savage. Kuna mtu amesema bwana Ibraah hapo anajiongelea tu chochote kile, ananukanuka mdomo mpaka sahihi.
Kuna mtu mwingine ameshangaa sana. Kuna mtu mwingine bwana dae bwana, hiyo ni noma. Huyu anaitwa Lisa Mbura amesema kwamba bwana wow, connection hizo Ibraah big up. Ni kwamba huyu hapa anajua nini kime happen pale, kwamba ile ni connection bila shaka Ibraah amepata, kwa hiyo big up sana kwake. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Peter Panzident amesema kwamba bwana sema kamuona kwenye show. Kuna mtu mwingine bwana Konde Gang kweli ni moto. Janet amesema kwamba yani hapa inaonekana kabisa kwamba Tiwa Savage ndiye aliyemshobokea Chinga. Kuna mtu mwingine hapa anasema anaitwa Moshi 3373 amesema bwana ameongea naye Kimakonde nadhani. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana kweli mambo ni moto. Huyu hapa amesema kwamba Ibraah ameongea na Tiwa Savage Kimakonde kwa sababu labda wanahisi kijana Ibraah bado katika swala zima la lugha bado hayuko vizuri. Sasa hatujajua kuhusiana na hilo, lakini hopefully kwamba tutapata mrejesho kutoka kwake Ibraah mwenyewe kwamba nini kilitokea baada ya kukutana na Tiwa Savage, nini alizungumza naye na vitu vingine kama hivyo, au kuna issue yoyote ambayo inaendelea chini ya carpet, labda kuna collab au namna gani vipi. Lakini iwapo kama kutakuwa na collab kati ya Ibraah na Tiwa Savage, basi hiyo itakuwa ni moja kati ya bonge moja la golden chance ambayo atakuwa amepata Ibraah, kwa sababu ukizingatia kwamba lebo kubwa sana nchini Marekani inamsimamia kazi za Tiwa Savage, inazungumzia Roc Nation ya Jay-Z, basi itakuwa ni balaa zito. Huyu hapa anaitwa Eva Steve amesema kwamba bwana I think Ibraah got a little English. Amesema hivyo, yani anasema kwamba nadhani Ibraah atakuwa ana uwezo wa kuongea Kiingereza kidogo. Kadabra underscore fit amesema bwana ipige chini kitambi. Kuna mwingine amesema kuna mtu hapa anaitwa Joe Nyengeri amesema kwamba bwana hasa sijui aliongea nini wakati English hajui. Huyu amesema hivyo kwamba Ibraah hajui kwamba Ibraah alipokutana na Tiwa Savage aliongea nini kwa sababu Ibraah English hajui. Na hapo mwingine anaitwa Msami Nation underscore amesema bwana sijapenda alivyoanza kujitambulisha, naitwa Ibraah msanii Konde Gang, sijapenda, jifunze kitu. Aha. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana sasa nimeshtuka sana, nilijua USA kumbe ni USA huko Arusha. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana huyu hapa anaitwa Kelebe KB amesema kwamba bwana mlisema kwamba mkipiga picha Marekani hamtoposti, sasa hapa mnafanyaje? Mnajitekenya wenyewe alafu mnacheka wenyewe. So hivyo ndo vitu ambavyo vimekuwa vikihappen. Hizo ndo comment za watu kuhusiana na issue nzima ya Ibraah kuonana na Tiwa Savage, moja kati ya wanadada ambao wanakimbiza sana katika game la mziki wa Afrika kule Marekani, katika tamasha ambalo Harmonize alienda kuperform ambayo ilifanyika mnamo Oktoba 1, yani usiku wa kuamkia leo. Tamasha hilo linakwenda kwa jina la One Africa Music Festival. So unazungumziaje issue hii? Hii inaweza ikawa ni moja kati ya nafasi adhimu sana amepata Chinga. Bwana, hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update kila tunapoweka update. Basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.